Abaheburayo
Maneno ambayo Mungu amenipa iko katika kitabu cha Waebrania sura 11.
igice ca 11, turatangura dusome imirongo ibiri hajya,
Tutasoma mistari miwili hapo na tutaona kuendelea.
tuce tubona kubandanya. Dusome igitabo c'Abaheburayo
Tutasoma kitabu cha Waebrania 11,
igabane ca 11, turahera ku murongo w'indwi gushika ku murongo w'umunani.
tutaanzia mstari wa 7 hadi wa 8.
W'umunani gushika, reka duhere kuri 8 gushika kuri 9.
Acha tuanzie ku 8 hadi 9.
Aravuga ngo ukwizera niko kwatumye Aburahamu yumvira Imana imuhamagaye, akaja ahantu yari abikiwe kuragwa, nuko agenda atazi yaja. Ukwizera niko kwatumye aba inyambukira mu gihugu yasezeraniwe, nk'ikitari iciwe, akabana mu mahema na Isaka na Yakobo, abaraganywe nawe ivyo vyasezeranywe. Amen.
Amen.
Imana ishimwe cyane.
Mungu asifiwe sana.
Aya majambo uriko urayasoma,
Haya maneno ikiwa uko unayasoma,
ni ahantu washitse uca wumva urashidutse.
hakuna sehemu ambapo umefika ukasikia unashtuka.
Ngo jewe ndumvise ko hariho uwashidutse.
Mimi nasikia kwamba kuna sehemu ambapo
Aya majambo uriko urayasoma, ni hehe washitse wumva urakangutse?
katika maneno hayo ulikuwa ukisoma, ni wapi ambao umefika unasoma ukashtuka?
Ni hehe?
Ni wapi?
Akajambo wasomye ucavuga uti
Neno ambapo umesoma ukasema ukashtuka ukasema ndivyo ilivyo hivi.
nuko bimeze nyene. Vuga.
Ukwizera niko kwatumye Aburahamu yumvira Imana imuhamagaye, akaja ahantu yari abikiwe kuragwa, akumvira Imana imuhamagaye.
Kajya rero gahereje niko gataye ubwoba, nuko agenda atazi iyaja.
Eti anaenda hajui sehemu ambapo anaelekea.
Ijambo Imana yampaye kuri uno mugoroba
Neno ambalo Mungu amenipatia jioni ya leo,
rivuga ngo urugendo rwokwizera,
nasema safari katika imani.
isafari ya imani.
Safari ya imani.
Bene data, duhamagariwe kugenda mu rugendo rwo kwizera,
Ndugu zangu, tunaitiwa kutembea katika safari ya imani,
mugabo ni urugendo rugoye.
lakini ni safari ngumu.
Kenshi umuntu yavuze ati urya muntu arizera,
Mara nyingi wakati wanasema yule mtu ni anaamini,
womenga ni umuntu yagiye araruranirwa mu buzima bwiwe,
utaweza ukafikiria kwamba ni mtu ambaye alienda anafanikisha katika maisha yake.
womenga ni umuntu ibintu vyiwe vyagiye vyoroha,
Ukifikiri kwamba mambo yake yalikuwa rahisi, sasa ule mtu ana imani kabisa.
kavuga ati urya muntu afise ukwizera kweri. Ageze kuri iyi myaka yaciye agira mariage,
Alipofika katika miaka hii akafunga pingu za maisha na akapata nyumba,
hanyuma acararonka inzu, hanyuma acaronka imodoka, acaronka abana, acaratera imbere.
akapata gari, akapata watoto, akasonga mbele.
Womenga urugendo rwo kwizera nivyo ruranga,
Utafikiria kwamba safari ya imani ni hayo ambayo yamo ndani,
mugabo Bibiliya sivyo imbarira.
lakini sivyo hivyo Biblia inaniambia.
Oyaye, ivyo umuntu abishyize kwa amaso
Hapana. Hayo hivyo vitu mtu akivitia kwa macho utafikiri kwamba ndivyo ambavyo anatumainia, lakini safari kati ya imani
womenga nivyo wizeye, mugabo urugendo rwo kwizera haboneka mu vy'ukuri ko uyo muntu yizeye Imana.
vinaonekana kweli kweli kwamba huyo mtu anamwamini Mungu.
Hamwe uvuga utasha ujya muntu kubona kigendagenda,
Utasema ule mtu kwa kuona bado angali anatembea, kuona bado angali mzima, kuona bado angali anacheka, kweli anamwamini Mungu.
kubona gihumeka, kubona gitwenga, ni ukuri arizeye Imana. Reka tubirabe mu buzima bwa Aburahamu.
Acha tuvitizame katika maisha ya Abrahamu.
Umurongo w'umunani
Mstari wa 8.
watubwiye ngo Imana iramuhamagara
Nasema kwamba Mungu amemuita, eti akaenda, anaenda hajui anakoelekea.
ngo aragenda atazi ariko araja. Ido n'ido ry'aya majambo ari mu gitabo c'Itanguriro 12.
Maneno halisi ya tafsiri nzuri ya hii maneno iko katika Mwanzo sura ya 2.
12.
Mwanzo sura 12.
Imana yamuhamagaye
Wakati Mungu alimuita
iramubwira ati rero urasiga igihugu cawe, urasiga umuryango wawe, ugenda aho nzokwereka.
akamwambia, utaacha nchi yako, utaacha familia yako, nenda kule ambapo nitakuonesha.
Arumva ko ari Imana ivuganye nawe,
Akasikia kweli kwamba ni Mungu anazungumza naye, na akaenda hajui anakoelekea.
aca aragenda atazi yaroye. Abariko baramubaza tugiye he?
Wenye wako wanamuuliza unaenda wapi?
Ati nsinzi iyo ndoye.
Akawa anawajibu, mimi sijui ninakokwenda.
Uko no kwizera.
Hiyo ni imani.
Imana ntibanza kukubwira ngo aho rero ugiye, ngo ikubwire A B C D, ngo kubimbariye byose rero Mana ndagiye.
Mungu hakujagi kukuambia eti atakwambia A B C D na ukasema Mungu kwa sababu umeniambia yote nasimama naenda. Hapana.
Oya, yuko si ukwizera.
Hiyo sio imani.
Ahubwo aho uba wizeye, aho ugiye,
Hapo unakuwa unaamini huko ambapo unaelekea,
ntiwoba wizeye iyo Mana igufashe ukuboko.
lakini hauamini huyo Mungu anakushika mkono.
Rero ikintu caranze Aburahamu
Kitu ambacho kimemuonesha halisi Ibrahimu katika safari ya imani ni mambo ya thamani ambayo ameacha.
muri uru rugendo rwo kwizera ni ibintu by'agaciro yasize. Ibintu by'agaciro yasize.
Mambo ya thamani ambayo ameacha katika safari ya imani
Uru rugendo rwo kwizera rugusaba gusiga ibintu by'agaciro.
vinakuomba kuacha kila kitu chote cha thamani.
Biragusaba gusiga ikintu cy'agaciro,
Vinakuomba kuacha kila kitu chote cha thamani.
ugakurikira Imana, ugakurikira Yesu.
Unamfuata Mungu, unamfuata Yesu.
Haleluya.
Amen.
Aburahamu arasiga igihugu, arasiga umuryango, aragenda iyo atazi.
Abrahamu akaacha nchi yake, akaacha familia, akaenda sehemu ambapo hajui.
None wewe mu ijuru uramaze kujayo?
Je, we mbinguni umeshapafika?
Uramaze kuhabona?
Umeshapaona?
Mugabo uru rugendo rwo kwizera
Lakini katika safari hii ya imani
rutubwira ngo tuzoja mu ijuru,
linatuambia kwamba tutaenda mbinguni tukiacha kila kitu chote.
tugasiga ibindi byose, kubera kujayo hariho ibisabwa.
Kwa sababu kwenda huko mbinguni kuna vile ambavyo vinaombwa.
Abantu bariko barakora babona umengo uri umusazi
Watu wakikutizama wanaona kwamba wewe umepungukiwa na akili
kubera ibyo wahevye kubera ijuru.
kwa sababu ya yale mambo ambayo umeacha kwa ajili ya mbingu.
Gusiga iby'agaciro.
Kuacha mambo ya thamani.
Igituma rero kugira ngo ivyo by'agaciro bisige unezerewe,
Ili hayo mambo ya thamani uyahebe na ukifurahia, inakubidi ukumbuke kwamba Kristo aliacha kila kitu, akaja akatufilia msalabani, na akatuambia kwamba kuna sehemu ambayo ametuwekea.
bisaba ko wibuka ko Yesu yasize byose, araza aradupfira ku musaraba, aca atubwira ko hari ikibanza yatubikiye. Rero naho turiko turavuga Aburahamu
Hata tulikuwa tunazungumza Abrahamu aliacha kila kitu.
yasize byose, hari uwundi yasize byose kumusumbya,
Kuna mwingine ameacha kila kitu zaidi yake.
uwo ni Yesu.
Huyo ni Kristo Yesu.
Rero iyo ufashe Yesu ukamenya neza ko yasize byose ku bwawe,
Wakati unamshika Yesu unajua kwamba ameacha kila kitu kwa ajili yako,
nawe uca ushobora gusiga n'ibindi, ariko arakubwira ngo usige.
na wewe utaweza kuachana na vile vyote ambavyo nakwambia uache.
Igituma abantu bashobora kuza mu isengero,
Kinachosababisha watu waje kanisani, amefunga pingu za maisha,
yaragize mariage akazanana n'umuhabara bikakwa murekura,
anakuja na hawara, inamshinda kwamba mwachilie.
ni kubera atazi neza ico Yesu yabanje gusiga kugira ngo amucungure,
Ni kwa sababu hajafahamu vema kila ambacho Yesu ameacha ili akuje kumkomboa.
ko Yesu yasize vyose akaducungura.
Mbona Yesu ameacha kila kitu chote akaja kutukomboa?
Ni igiki ntosiga kugira ngo ndamunezereze, kugira ngo ndamukurikire?
Ni kitu gani siwezi nikaacha ili nimfurahishe, nimfuate?
Nimba hariho icaha ukigumbiriye,
Kama kuna dhambi ambayo bado nakumbatia, kama kuna dhambi ambayo bado ungali unaipenda, Yesu haujampenda.
nimba hari icaha ugikunda, Yesu nturamukunda. Yahevye vyose ku bwawe.
Yesu aliacha kila kitu chote kwa ajili yako.
Reka tuje ku kintu kigira kabiri.
Acha tuende kwa kitu cha pili.
Twabonye ko yagiye yatazi,
Tuliona kwamba ameenda sehemu ambapo hajui,
hanyuma kubera yizigiye Imana.
kwa sababu tu anamwamini Mungu.
Nababwiye nk'akarorero, umwana mutoya
Niwaambie kama mfano, mtoto mdogo
umufashe ukuboko akamubwira ati tugiye hanaka,
ukimshika mkono ambaye tunaenda sehemu fulani,
wibaza ngo yizigiye cyane ko hari ahantu habona?
unafikiria kwamba ana matumaini sana kwamba pale fasi atapaona?
Oyaye, mugabo yizigiye cyane kubera umufashe ukuboko.
Hapana. Lakini ana imani sana kwa sababu umemshika mkono.
Na twebwe iryo joro turiko turajamwo,
Na sisi hiyo mbingu ambayo tuko tunaelekea,
twizigiye cyane Yesu adufashe ukuboko,
tunaamini sana Yesu ambaye anatushika mkono, lakini anatushika havionekani kwa macho, tena havipaswi kuonekana.
mugabo ibifatika ntibiboneka kandi ntibiteza kuboneka. Reka ndababwire, Aburahamu amaze gushika muri kiriya gihugu, ngaha badondaguye ibintu, ngo yagumye ari nyambukira, ngo yagumye ngo aba nyambukira hajya ni mutumwa, nyambukira, foreigner canke étranger.
Acha niwaambie, Abrahamu alipofika katika sehemu hile, hapo amesema mambo eti alikuwa mtumwa,
Yagumye ntigeze aronka ubwenegihugu,
hakuweza kupata uraia,
ntigeze aronka parcelle,
hakuweza kupata sehemu parcele ya kwake.
ngo yagumye aba mu mahema.
Alikuwa anaishi katika hema.
Mu by'ukuri Yashitseyo, kuva ashitseyo
Kwa kweli tangu alifika hapo
gushika Sara apfe,
mpaka Sara katoweka,
niho yasavye agaparisere kuguhamba Sara, kuguhambamwo Sara.
ndipo aliomba sehemu ya kumzika eko mke wake,
Mugabo ahandi hose yagumye
lakini pengine pote
atagira parisere yiwe.
aliishi hana na sehemu yake ambayo anamiliki mwenyewe.
Mu by'ukuri uyu muntu murabije amaso ntiwomenga yarahomvye.
Kwa kweli, je, huyo mtu ukitizama kwa macho hivi, si unaona kwamba ni ameomba?
Umuntu aguma apanga, umuntu aguma yimuka yimuka.
Mtu mwenyewe anabaki anapanga na hama na hama.
Mugabo uwo ni Aburahamu sokuru wacu.
Lakini huyo ni Ibrahimu baba yetu wa imani.
Haleluya! Uwo ni Aburahamu sokuru wacu twishimira.
Huyo ni Abrahamu baba yetu wa imani, yule ambaye tunajivunia.
Kenshi uvuze Aburahamu uguma wibuka ngo yari afise inka nyinshi,
Ukisema mara nyingi Abrahamu unafikiri, unakumbuka kwamba alikuwa na ng'ombe nyingi, unakumbuka utajiri alikuwa nao, lakini kuna matatizo mengine alikuwa nayo.
uguma wibuka bwa butunzi yari afise. Mugabo hari n'ibindi bibazo yari afise, ariko yari umugabo afise ukwizera.
Lakini alikuwa ni mtu ambaye yuko na imani.
Ikindi kintu kigira gatatu camuranze,
Kitu kingine cha tatu kilikuwa kinamwakilisha,
burya ntiyari afise itama ry'ibintu, ntiyakunda ibintu, yarakunda abantu cane.
alikuwa hana tamaa ya vitu. Alikuwa hapendi vitu, lakini alikuwa anapenda watu sana.
Reka ndabahe uburorero bubiri bwerekana by'ukuri ko Aburahamu
Acha niwapatie mfano mbili. Inaonyesha kwamba Ibrahimu kwamba alikuwa anapenda watu, tena alikuwa hapendi fujo.
yarakunda abantu kandi yaranka amatati. Bashitse muri ico gihugu c'i Kanani,
Walipofika katika hiyo nchi ya Kanani, kuna mtoto ambaye wameenda naye wa ndugu yake.
hariho umwana yatwaranye wa mwene wabo. Mwene wabo yari yarapfuye, arasiga umuhungu yitwa Loti.
Ndugu yake alikuwa amefariki, akaacha kijana alikuwa anaitwa Loti.
Rero urumva karoti katagira se,
Loti alikuwa hana baba,
reka aca agatwarana mu gihugu c'i Kanani.
akambeba katika nchi ya Kanani.
Bashitse baratunga.
Walipofika huko wakatajirika.
Hanyuma abungere babo baratata.
Walinda kondoo wakashwana.
Hanyuma Loti aca arabivugana na Aburahamu.
Rutu akazungumza na Abrahamu,
Mugabo Aburahamu aca amubarira
lakini Abrahamu akamwambia,
ngo reka ntitwirirwe turapfa ibijanye n'uburagiro,
akasema, tusingelikufa haya mambo,
wewe aca amuvuga ngo we turavukana,
wewe sisi mimi tuko wa ndugu.
kandi yari umuhungu wa mwene wabo.
Tena alikuwa ni kijana wa ndugu yake.
Ati tora aho ugomba,
Akamwambia, chagua sehemu ambayo unapenda.
tora aho ugomba Loti.
Chagua sehemu ambayo unapenda.
Loti aca aritegereza, arabona imisozi myiza, ibiyaya vyiza.
Loti akatizama, akaona mabonde mazuri sana.
Bibiliya ivuga ngo wamenga ni rya tongo ryo muri Edeni.
Biblia inasema kwamba unafikiria kwamba ni bustani ya Edeni.
Hanyuma Loti aca yitorera ngaho.
Loti akachagua hapo.
Aburahamu aramubwira ati aho ni ho utoye?
Abrahamu akamwambia, umechagua hapo?
Ati ego.
Akamwambia ndiyo.
Aburahamu aca agenda mu misozi, ahantu hatari ivyatsi vyinshi, ahantu ahubwo n'inka ziwe zizosonza.
Abrahamu akaenda huko kwenye milima, mahali ambapo pakukuwa majani mengi, mahali ambapo hata ng'ombe zake zitakufa na njaa.
Hanyuma aca yigira hariya.
Akajiendea huko.
Hanyuma Aburahamu Imana iramwiyereka, irongera iramuganiriza ngene izomuhezagirira hariya nyene.
Baadaye Ibrahimu, Mungu akajifunua kwake, Mungu akaongea naye jinsi Mungu atambariki huko huko aliko.
Mugabo turazi amakuru ya Loti i Sodomu ngene havuye haba habi cane kuri we,
Lakini tunajua historia ya Rutu, jinsi paliendeka huko Sodoma.
kubera ahisemwo atarongowe n'ukwizera.
Amechagua bila kuongozwa na imani.
Igihe cyose umuntu ahisemo kubera gukunda isi,
Wakati wote mtu anachagua kwa kupenda dunia, kwa sababu natizamisha macho ya nyama, mara nyingi huwa unajidanganya sana.
kubera urabishije amaso, uzosanga wihenze cyane. Loti yagize ibyago byinshi cyane nkuko Bibiliya ibivuga.
Rutu akapata shida nyingi sana kama jinsi Biblia inazungumza.
Mugabo reka nigumire kuri Aburahamu.
Lakini acha mimi nijibakilie kwa Abrahamu.
Aburahamu kubera urukundo akunda Loti,
Abrahamu kwa sababu upendo, kwa ule upendo alikuwa anampenda ndugu yake,
aramurekera ati hitamwo ivyo ugomba.
akamwambia chagua vile ambavyo unavitaka.
Ubisoma mu gitabo cy'Itanguriro 13.
Utavikuta katika kitabu cha Mwanzo 13.
Akandi karo ka kabiri kerekana ngene Aburahamu yakunda abantu.
Habari mfano mwingine wa kuonyesha kwamba Abrahamu alikuwa anapenda watu.
Ubisoma mu gitabo cy'Itanguriro nyine 14,
Utasoma katika kitabu cha Mwanzo 14, wakati palikuwa vita.
harateye intambara. Ba Loti barabatwara nk'inyagano.
Wakina Rutu wakawabeba kama watumwa.
Sodomu ibintu byaho baravyambura.
Sodoma wakawanyang'anya kila kitu chote.
Aburahamu baramubwira inkuru,
Abrahamu akamwambia hizo habari.
Ko Isodomu bahateye, basahuye ibintu byabo,
kwamba Sodoma waliwashambulia wakabeba kila kitu chao, na Lutu wakamchukua.
ko na Loti bamutwaye. Kandi rero umuntu yari yahateye
Na mtu ambapo alienda kuwashambulia alikuwa ni mfalme mkuu sana.
yari umwami akomeye gose. Bibiliya izina ryiwe yitwa Kedorlaomari, Kedorlaomari.
Jina lake alikuwa anaitwa Kedorlaomer.
Uyo mugabo yari yateye abami bose yabanesheje.
Huyo bwana alikuwa alishambulia wafalme wote na akawashinda.
Abami batanu bakishira hamwe bakisuganya, mugabo akabanesha.
Wafalme watano wote wakijitia pamoja ili wapambane naye, lakini anawashinda.
Hanyuma Aburahamu yumva ko Loti yatwawe n'uwo mwami,
Baadaye Ibrahimu akasikia kwamba Lutu ndugu yake amepelekwa na huyo mfalme, akachukua hatua ya kwenda kumkomboa.
aca arafata ingingo ko kugenda kumurokora. Mu by'ukuri umuntu yananiye abandi bami,
Kwa kweli mtu mwenye ameshinda wengine wafalme, je, Ibrahimu ndiye angemweza?
Aburahamu niwe yari kumushobora. Mugabo urukundo akunda abo bantu bose,
Lakini upendo ambao anapenda watu wote,
aroroganiza abantu biwe.
akakusanyisha watu wake.
Yari afise abagwanyi.
Alikuwa na watu wake wapambanaji, wapiganaji.
Aravuga ati tugende kunigana n'ico kigabo cigize akagarama ruganda.
Twende kushambulia, twende kupambana na wewe mtu ambaye amejifanya gihangange.
Bibiliya ivuga ngo yari afise ngo abasore 318
Biblia inasema kwamba alikuwa na vijana 318 wakaenda
baragenda, iyo ntambara barayigwana,
hiyo vita wakaipambana,
ico cami baragitsinda.
huyo mfalme wakamshinda.
Haleluya!
Amen.
Hanyuma abo bantu bose, Loti, ab'isodomu bose arabagarukana,
Baadaye hao watu wote, Lutu na watu wa Sodoma wote akawarudisha, wakafika kwa amani.
bashika amahoro. Hanyuma umwami w'Isodomu aca aramubwira ati rero uraziga Aburahamu,
Baadaye mfalme wa Sodoma akamwambia, sasa unajua Abrahamu,
ngomba ndakugabira ibintu byose warokoye ukuye hariya,
nataka nikuzawadia haya mambo yote ambayo umekomboa kutoka kule,
mugabo abo bantu bampe.
lakini hao watu wanipe.
Urabyumva?
Unasikia?
Amuha ubutunzi,
Ampatie utajiri, lakini watu awabebe.
mugabo abantu abatware. Mugabo Aburahamu arazi ingene yamwishuye.
Unajua jibu Abrahamu amempa?
Urumva, kubera akunda abantu adakunda ibintu.
Kwa sababu anapenda watu, hapendi vitu.
Kubera ndazi ko burya ivyo bintu bibiri biragoye,
Hayo mambo mawili yako magumu, mazito sana.
kubera hari aho umuntu ahitamwo ibintu akemera guheba abantu.
Kuna wakati mtu anachagua vitu na anahewa watu.
Uwo si Aburahamu.
Huyo sio ya Ibrahimu hapa.
Aravuga ati abantu turabagumana,
Akasema watu tutabaki nao,
ibintu ndabiguhebera byose,
vitu ndavikuachia vyote,
ngo ntuzohavuga ngo je warantungishije.
usiseme kwamba mimi umenitajirisha.
Haleluya, amen.
Amen. Amen.
Aburahamu abonye ibintu ntiyacata ubwoko.
Abrahamu alipoona vitu hakutupa taifa.
Aburahamu abonye ibintu ntiyaca abona umenga ivyo bintu yoca avyegeranya akibagira abantu.
Abrahamu hakuona hivi vitu eti hivi vitu anaweza akavikusanya vyote avichukue eti aache watu.
Mugabo Aburahamu
Lakini Ibrahimu
ibintu aremera akabiheba, kubera azi ko umugisha wiwe uri ku Mana,
alikubali kuacha vitu kwa sababu anajua kwamba baraka zake ziko kwa Mungu, kwamba hakuna sehemu yote Mungu hawezi kumbariki, hata katika milima Mungu anabariki.
ko ata Imana itomuhezagirira, no mu misozi iramuhezagirirayo. Haleluya.
Amena.
Hanyuma rero Aburahamu
Baadaye sasa ya Abrahamu
aca arasezerana n'uyo mwami,
akaagana na huyo mfalme,
mugabo anezererwa nuko abantu babohotse.
akafurahishwa na kwamba watu wamefunguliwa.
Uriko urasoma iyo nkuru ya Aburahamu,
Ukisoma habari za Ibrahimu,
ikintu uca wibuka muri Yesu Kristo
kitu ambacho utakumbuka katika Yesu Kristo ni jinsi ameacha kila kitu akakuja kutuokoa, katika kututoa katika mikono ya yule muovu.
ni ingene yasize byose akaza kuturokora mu maboko y'umwansi yaze yadufashe.
Ibilisi alikuwa ameshatushika.
Umwansi yaze yadufashe, twari mu minwe yiwe.
Ibilisi alikuwa alishatushika, tuko mikononi mwake.
Mugabo Yesu araza araturokora mu maboko yiwe.
Lakini Kristo akaja akatutoa mikononi mwa Ibilisi.
Imana ishimwe cyane.
Mungu asifiwe sana.
Aburahamu
Ibrahimu,
hariho ibihe bimwe yagenda aragira intege nke,
kuna nyakati zimoja alikuwa anakuwa na udhaifu, lakini Mungu anamkuwa pamoja naye, anamtia nguvu.
mugabo Imana ikamuramira. Ariko uwo Yesu ko turavuga wewe ntiyigeze ananirwa.
Lakini Yesu ambaye tuko tunazungumza hakuwahi kushindwa.
Haleluya.
Amen.
Reka mvuge ikindi cyaranze Aburahamu
Acha niseme kitu kingine kimeonesha Ibrahimu.
kandi kiranga abantu bafite urugendo rwo kwizera,
Tena kinaonekana kinaonesha watu ambao wako na safari ya kwenda ya imani ni kuombea wengine.
ni ugusengera abandi. Igihe Imana yabwira Aburahamu
Wakati Mungu alizungumza na Ibrahimu
ko igomba irandure Sodomu na Gomora
kwamba anataka
kunguza,
anataka kuangamiza Sodoma na Gomora,
Aburahamu yarasenze aringinga Imana, mbega uzobarandura bose harimo n'abagororotsi?
Abrahamu alichukua muda akaomba, akamsihi Mungu, je, utaangamiza wote na japo hiyo pako ndani watakatifu?
Aragirana ikiganiro n'Imana cane.
Akafanya mazungumzo na Mungu sana.
Mu nyuma Imana iramubwira iti
Mungu akamwambia nyuma Mungu akamwambia,
abantu ari 50 nobareka,
wakikuwa 50 naweza nikaacha,
habonetse nk'abagororotsi 40 nobareka,
pakionekana watakatifu 40 nitaacha, pakionekana watakatifu hata 10 nitaacha.
habonetse nk'abagororotsi 10 nobareka. Aburahamu arate baraheba, kubera yabonye ko ico gisagara
Abrahamu akaacha, kwa sababu aliona kwamba hiyo mji hakuna watakatifu wenye wapo.
atabagororotsi bagisigayeyo. Hanyuma mugabo Imana irarokora Loti muri ico gisagara.
Lakini Mungu akamuokoa Lutu.
Ndiko ndavuga urugendo rwo kwizera
Niko nasema safari ya imani.
tubona muri Aburahamu,
Tunaona ndani ya Ibrahimu
urugendo rurangwa n'urukundo,
safari ambayo inajaa ndani upendo, safari ambayo inajaa kuchukuliana, kuombeana.
urugendo rurangwa no gusengera abandi. Kenshi umuntu yabonye uwamugoye agize ibyago
Mara nyingi binadamu akiona mtu ambaye alimkoseaga na kuwa na matatizo, kuna kipindi kingine anafurahi eti Mungu anampiga fimbo.
harahanezerwa ko Imana imuhanye, kubera burya Aburahamu, burya Loti yari yagoye Aburahamu,
Kweli Lutu alikuwa alimtatiza Ibrahimu.
rero yari gushobora kwiyumanganya ati Imana nibahonya abo bantu ntibumva.
Angeliweza kukaa kimya na kusema Mungu awamalize hao watu hawasikiagi.
Mugabo tubona umutima w'urukundo,
Lakini tukauona moyo wa upendo, moyo wa kuombea watu.
umutima wo gusengera abantu. Yesu rero ikintu yavuze,
Yesu kuna kitu alizungumza.
ibintu turiko turavuga by'urugendo rwo kwizera
Haya mambo ambayo tuko tunasema katika safari ya imani
ntabyo woshobora ku nkomezi zawe,
hauwezi ukaviweza peke yako kwa nguvu zako, lakini ndani ya Kristo Yesu inawezekana.
mugabo muri Yesu birashoboka. Muri Yohana 15 umurongo wa 4,
Yohana 15:4
hamwe Yesu avuga ko ishami riri ku giti ariryo rishobora kwama,
anasema pale ambapo Yesu anasema kwamba tawi ambalo liko kwenye mti ndio unaweza ukazaa matunda.
aca avuga ngo ntaco mushobora gukora mutamfise.
Akasema hakuna chochote mnaweza mkatenda bila kuwa na mimi.
Muri Yesu rero urugendo rwo kwizera naho rugoye rurashoboka.
Ndani ya Kristo sasa, katika safari hii ya imani, hata kama ni ngumu, inawezekana ndani ya Kristo.
Muri Yesu urugendo rwo kwizera naho ku maso rugoye cyane,
Safari ya imani, hata kama kwa macho ya mwanadamu inaonekana ni vigumu sana, lakini tutaisha vizuri.
mugabo ruzosozera neza. Haleluya!
Amena.
Aburahamu nubwo byamusabye urugendo rurerure,
Abraham vilimchukua, ulifanya safari ndefu.
yarindiye umwana imyaka myinshi.
Alisubiria mtoto miaka mingi.
Kenshi dukunda kuvuga ngo ni imyaka 25,
Mara nyingi tunasema kwamba ni miaka 25,
kubera ariho yatanguye kumusezeranira.
maana ndipo hapo Mungu alianza kumwahidia,
Mugabo n'urugendo rwafashe imyaka 60,
lakini ni safari ambayo ilichukua miaka 60.
kuko nimba yarongoye afite imyaka 40,
Kama ameoa iko na miaka 40,
hanyuma agatangura gusezeranirwa afite imyaka 75,
akaanza kuahidiwa iko na miaka 75,
umwana agiye kumuronka afite imyaka 100.
mtoto amempata alishakuwa na miaka 100.
Mwavyumvise?
Mnasikia?
Mwavyumvise?
Mmevisikia?
Urugendo rwo kwizera ni urugendo rugendwa n'umuntu yizigiye Imana,
Safari ya imani ni safari ambayo unaenda, inatembewa na mtu ambaye anamwamini Mungu
adacibwa intege n'ivyo ariko arabona,
mwenye hawezi kuvunjika moyo na mambo ambayo yuko anakutana nayo.
adacibwa intege n'ivyo abantu bariko baravuga,
Hawezi kuvunjika moyo na maneno ya watu wako wanazungumza.
adacibwa intege n'imyaka agezeko,
Hawezi kuvunjika moyo na miaka ambayo anafika ndani, lakini anamtumaini Mungu.
mugabo yizigiye Imana ishitsa ivyo yasezeranye
Mungu ambaye anatimiza yale ambayo aliahidi kwa muda wavyo.
mu gihe cavyo. Haleluya! Mu gihe cavyo.
Amen. Kwa muda wavyo.
Ndakubwira ikindi, igihe cavyo kigeze
Acha nikwambie kitu. Muda wavyo ukifika, Mungu anavitimiza.
Imana irabishitse, naho uba wakekeranije.
Hata kama unaweza kuwa uko na mashaka, kwa sababu Sara ilifika wakati akamwambia Ibrahimu, ndashaje.
Kubera Sara harageze igihe aravuga ati Burahamu nimeshazeeka.
Rondera umwana ahandi.
Tafuta mtoto uko pengine.
Aho hantu hatebe. Ndafashijwe.
Ati: "Aburahamu, nimeshazeeka, rondera umwana ahandi."
Ibrahimu nageze muzabukuru, tafutia pengine mtoto.
Sara ararondera, Aburahamu ararondera umwana ahandi, akaronka, aronka Ishimayeli.
Abrahamu akatafuta, akapata Ishmaeli.
Imana iramubwira ati: "Wishiriye inzira."
Mungu akamwambia umejikatia njia.
Mugabo ico gihe kuronka umwana ku nshoreke ntivyari bwabuzwe.
Na huyo wakati kupata mtoto kwa kijakazi vilikuwa vikatazwi.
Rero ntiyari yakoze icaha, mugabo yakoze ikintu co kutizera no kurambirwa,
Alikuwa hakufanya dhambi, lakini alikuwa na kile kitu ambacho hakukuwa naamini na akachoka.
kubera Imana yari yamubariye iti: "Burya uyu umwana nzobaha azova muri Sara."
Kwa sababu Mungu alikuwa aliwaidia akamwambia mtoto nitawapa atatoka kwa tumbo ya Sara.
Haragera igihe rero Sara arasaza rwose,
Ikafikia wakati Sara akawa mzee kongwe.
gushika naho umumarayika aje kumubwira ati: "Imana izoguha umwana."
Wakati malaika akamwambia hivi, ni Mungu atakupatia mtoto.
Sara yaciye atwenga.
Sara akacheka.
Sara yaciye atwenga ati: "Vy'ukuri noba ncifuza n'umugabo,
Sara akacheka. Akasema kweli? Je, naweza hata kuwa natamani mwanaume kweli?
noba nkigenda plaisir y'umugabo?"
Je, naweza kuwa na ile hata shauku kusikia kabisa?
Mugabo naho nyene vyabaye atabanye.
Ni hapo hapo vimekatalia kabisa.
Imana yambwiye iti: "Ivyo rero nzobikora kubera Imana ishoboye vyose."
Mungu akamwambia nitatenda, kwa sababu Mungu anaweza yote.
Haleluya!
Amen.
Rero amasezerano y'Imana, Imana yashitsa kubera ari Imana, kubera ari Imana.
Ahadi za Mungu, Mungu anayatimiza kwa sababu ni Mungu, kwa sababu ni Mungu.
N'Imana yirahira
Ni Mungu amejiapia akasema nitatimiza, na anatimiza kwa neema yake na kwa upendo wake.
ati: "Nzobishitsa," igaca ibikora kubw'ubuntu bwayo, kubw'urukundo rwayo. Haleluya!
Amen.
Mugabo ikaguhamagarira
Na wewe kichwa na kuitia kuvumilia, kuiamini, kumsubiri.
kwihangana, kuyizera, kuyirindira, kubera Tanguriro 17 umurongo wa mbere
Mwanzo 17:1 ndivyo panazungumza.
niko havuga: Aburahamu amaze imyaka 99,
Ibrahimu anakuwa na miaka 99.
Uhoraho aramubonekera, aramubarira ati: "Ni jewe Mana ishoboye byose,
Bwana akajifunua kwake akamwambia hivi, ni mimi Mungu muweza yote,
uhora ugendera imbere yanje
uwe ukitembelea mbele zangu tena ukiwa kamilifu sana, na mimi ninakuahidi ahadi,
kandi utunganye rwose. Nanjye ndagusezeraniye isezerano, nzokugwiza cane."
nitakufanya kuwa mwingi.
Ahari hasigaye umwaka umwe ngo Imana ishitse isezerano.
Pale hapo ndio Mungu alikuwa anataka atimize ahadi.
Bene data, urugendo rwo kwizera, ikintu cyonyine kiruryosha
Ndugu zangu, safari ya imani, kitu ambacho kinakisababisha kiwe huo safari mtamu ni Mungu, ni Mungu peke yake.
ni Imana, ni Imana. Urizigira Imana, ukayumirako conyene gusa.
Unamwamini Mungu, unabaki unaikamata kabisa, hicho tu.
Mugabo ibindi ubona mu maso yawe
Lakini vingine vyote ukiona kwa macho yako vinaweza vikakuvunja moyo.
byo guca intege. Ariko Imana ishimwe ku bwa Yesu Kristo.
Lakini Mungu asifiwe kwa ajili ya Yesu Kristo.
Muri we ivyo twasezeraniwe tuzobibona.
Ndani yake yale ambayo tumejua yote tutayapata.
Haleluya!
Amen.
Bene data, reka dusoze.
Ndugu zangu, acha tumalizie hapa nikiwakumbusha kwamba babu yetu ni Ibrahimu,
Ndabibutsa ko sogokuru wacu ni Aburahamu, kandi amateka yiwe nayo.
tena habari zake ndio hizo.
Kandi twabaye bene Aburahamu kubera kwizera Yesu Kristo.
Tulikuwa watu wa wajukuu wa Abrahamu kupitia imani, kumwamini Yesu Kristo.
Kandi nimba Aburahamu yarizeye akaragwa kijya, abuzukuru be bakaragwa kijya gihugu c'isezerano,
Kama kweli Ibrahimu aliamini na wajukuu zake wakarithi nchi ya ahadi,
natwe abizera nta kizobuza ko tuzoragwa ubwami bwo mw'ijuru twasezeraniwe.
na sisi tunaoamini hakuna kizuizi, tutarithi ufalme wa mbingu.
Haleluya!
Amen.
Imana ishimwe cyane.
Mungu asifiwe sana.
Reka dufate umwanya wo gusenga.
Acha tuchukue muda wa kuomba.
Ndabatera intege mu mwaka wa 2024,
Nikiwatia moyo mwaka huu wa 2024 uwe mwaka wa kumtumainia Mungu sana.
ubabere umwaka wo kwizigira Imana. Ni Imana ishoboye byose, ni Imana yo kwizigirwa.
Ni Mungu anaweza kila kitu. Ni Mungu wa kuamini.
Yabanye na Aburahamu, iri kumwe nawe.
Alikuwa pamoja na Ibrahimu, yuko pamoja na wewe.
Yabanye na Aburahamu, ishoboye byose, iri kumwe nawe.
Alikuwa pamoja na Ibrahimu, anaweza yote, ndiye yuko pamoja na wewe.
Bijya wari kurabona ko bidashoboka,
Vile ambavyo ulikuwa unaona kwamba haviwezekani, mbele ya Mungu vinawezekana.
mu Mana birashoboka. Haleluya!
Amina.
Nawe uboneka Inyambukiye.
Hata kama unaonekana kama mtu umetupiliwa, hata kama unaonekana kwamba mtu ambaye kunaishi kwenye mahema, wengine wako katika mashato mazuri mazuri, Mungu yuko pamoja na wewe.
Nawe uboneka wibera mu mahema, abandi bari mu makatedrali, Imana iri kumwe nawe. Haleluya!
Amen.
Mana, ndaguha icubahiro.
Baba, asante.
Ewe Mana ya Aburahamu, Mana ya Isaka, Mana ya Yakobo, ni wowe twizeye.
Amen. Amen.
Mana, turagukunze. Mana, turakubashe. Iyo uvuze urashitsa, kandi inzira zawe Mana ni igitangaza. Urakoze Mana. Ndasengera abantu bari hano Mana, kugira ngo ubagirire neza, ubahe kukwizigira, ubahe gushira ivyizigiro muri wewe. Uri Imana isezerana ukabishitsa, uri Imana isezerana ukabishitsa mu gihe cavyo. Mana, abantu bagirire neza, abantu bari kwizigira, kuko uri Imana idatangirwa n'ibihe, uri Imana idatangirwa n'ikirere, uri Imana idatangirwa n'imyaka. Mana, ko wavuze uzobishitsa, uzokwizera, uzogorokera, uzokumvira, mu izina rya Yesu Kristo, amen, amen. Yesu abahezagire.
Amen.